Sababu now the grace, kuna kuzaa, neema inaenda ikienda ikienda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Pastor Mary. Ulimjua hata akiwa katika tumbo la mama yake. Maandiko inasema, na ukaweka siku na siku zikaandikwa, kila siku itakavyotendeka katika maisha yake. Na hivyo kwa sababu uliandika vile itakavyotendeka, ulikuwa umejua wakati kama huu na majira kama haya atakuwa katika neema hii na utumishi huu ya uchungaji. Na hivyo Bwana, kwa jina la Yesu, kama bishop wake siku ya leo, kwa jina la Yesu, kuna utumishi uliweka ndani yake, kuna uchungaji umeweka ndani yake, maana wewe ndio huita watu. Ukiita watu huwa unawaconfirm hapa duniani. Na siku ya leo kwa jina la Yesu nimekuja kuconfirm ya kwamba Mary ni Pastor Mary. Kuanzia siku ya leo ninamtangaza hivyo katika ulimwengu huu tunaishi, ninamtangaza hivyo katika ulimwengu wa rohoni, katika jina la Yesu. Wakati ulipokuwa unaniita uchungaji, uliniambia kuna maroho ambazo huwa zinainuliwa kupigana na upcoming pastor. Na siku ya leo nasimama kwa mamlaka, ninapigana na kila maroho ambazo zinauzuia kila ambacho umemuita kukua kwa jina la Kristo Yesu. Maana wewe ukiita, wewe ukianoint mtu, wewe ukitenga mtu, hakuna yule anaweza akazuia. Na siku ya leo kwa jina la Kristo Yesu nanena na kila maroho, maroho za kwenye alizaliwa, ninazipinga kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninasimama, ukamwambia mtumishi wako ya kwamba siku ya leo nimekufanya kuwa pillar. Siku ya leo nimekufanya a fortified city that no one will be able to stand you in the name of Jesus Christ. Ukasema unamuinua juu ya wafalme, unamuinua juu ya princes, unamuinua juu ya people, unamuinua juu ya nations in the mighty name of Jesus Christ. And the priests, ukasema unamfanya kuwa pillar against the nations, against the kings, against the people, against the people and the priest and all the forces. You are making him to be a pillar from today in the name of Jesus Christ. No nations shall stand against him. No man, no people shall stand against her in the name of Jesus Christ. No kingdom, no principality, because you are making her as a fortified pillar in the name of Jesus Christ to this nation, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Na ukamwambia Bwana, siku ya leo umeinuliwa juu katika jina la Yesu. They will fight against you, but they will not prevail, because the Lord is making you to be like a pillar, to be like a fortified nation. In the name of Jesus Christ, they will not overcome you. In the name of Jesus Christ, may the Lord open you your eyes, that you will be able to see them far before they reach where you are. You will be able to see them. Uta escape mitego zao, uta escape trap zao, uta escape kila njama zitakazoinuliwa, maana Bwana anakuinua juu, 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 juu katika jina la Yesu Kristo. May you be what the Lord created you. And from today, I declare and I decree in the realm of the spirit, you are a pastor. In the name of Jesus Christ, I declare in the face of the earth, you are a pastor. The grace of God is upon you. Receive it now in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, I pray. Amen. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ulitoa wanafunzi wako wengine kuvua samaki, ukawatoa wengine kwa kazi tofauti, ukawaambia, come and I want to make you a fishers of men. And you began to taught them the things of the kingdom. And now in the mighty name of Jesus Christ, Roho wako ni mwalimu, Roho wako ni mwelekezi. Yeye ndio ulikuwa na alikuwa juu yako Ulipokuwa ukifundisha mitume na manabii, ukawaambia sasa mtakuwa wavuvi wa watu. Ninaomba kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo kuna separation. Kuna separation in the name of Jesus Christ from the things of this world. There is a separation. Hautakuwa mvuvi wa samaki tena, lakini utakuwa mvuvi wa watu. Utakuwa unasikiza kile Bwana atakuelekeza katika jina la Yesu. Wewe ndio ufungua ulimi za watu, ikaongea wisdom, ikaongea the secret, the things that are hidden. Naomba kuanzia siku ya leo ulimi wake unaugeuza kwa jina la Yesu. Utakuwa unaongea siri, hekima, maarifa, mambo ya siri ya Mungu itatoka ndani mwake katika jina la Kristo Yesu. Atatangaza mambo ya ufalme wa Mungu, maana kuna mabadiliko katika moyo, kwa akili, kwa ulimi. There is that change and shift in her life in the name of Jesus Christ. And from today, in the name of Jesus Christ, as he stand in this altar, she will never experience any resistance. She will never experience any battle in the name of Jesus Christ. Maana Bwana wewe ndio uita watu ukawateua, na siku ya leo nimemteua katika jina la Yesu, katika gift ya interpretation. Na hata interpret tu vile watu wanasema, give her many interpretation, even the things of the kingdom, even the wisdom that are hidden in your word, you will be able to interpret. Let the spirit of understanding, the spirit of wisdom, the spirit of knowledge, the spirit of insight and mighty and the power of God rest upon you. In the name of Jesus Christ, I release a grace, grace, grace ya kufanya mambo angeweza, sasa atayafanya kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru ni kwa sababu imetendeka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Tupige Yesu makofi. Amen, amen. Sasa nataka usimame unisaidie kukaribisha mtumishi wa Mungu. Nimesema a friend, a servant of God, a brother. My brother, my fellow servant. Naheshimu neema ambayo Bwana ameweka juu yao. Wakati moja walipokuwa wageni, nikaenda kuwatembelea, we share with them, na wakasema niwaombee. Na wakati moja nilimuombea kutoka ndani ya moyo wangu, nikiuliza Mungu mambo fulani nilitaka Mungu amfanyie. Na kwa sababu ameenda mbele yangu katika huduma, usiangalie age, usiangalie miaka, usiangalie nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kihuduma 20 years amekuwa kwa ministry. Mimi sijakuwa kwa ministry 20 years. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema iko juu yake. Na wakati aliniambia amekuwa kwa ministry 20 years, to me, nikiwa ambaye bado ninakuja, I expected to see so many things, and now I was asking God why. Na nikamwombea kutoka ndani ya moyo wangu. I cried even, but nilikuwa ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo ambayo nilikuwa naomba hizo siku, nimeona Bwana ameanza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona, you know, when you, wakati uko na watumishi wa Mungu katikati ya yako, unataka kusikia vitu vikubwa vimefanyika, because unajua hata uko kwa hiyo barabara. And when I was seeing so kuna vitu bado Bwana hajafanya, I was asking God, is this what you can do? Hii ndio unaweza kufanya. Siku moja pia nikapata, niruhusu niseme hii, nikapata Bishop wangu huko, mnamkumbuka. Katika siku zake za kwenda nilienda hospitali na nikampata amewekwa hiyo oxygen, anapambana na life. Na nilienda pia nikaomba hiyo maombi, nikamuuliza God, watu ambao wamekutumikia ukitaka kuwachukua, hata kama ni kumchukua, kwa nini unamweka pale? Yani I prayed from deepest. Niliona kama as a man of God na vitu vikubwa, kuna vitu natarajia, si ndio? And I prayed and God did his will. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisaidieni kumkaribisha kwa madhabahu katika jina la Kristo Yesu. Amen, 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 amen.
Amen. God bless you. God bless you. Amen. Amen.
Wanao mngoja Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, kama tai kwa mbio hawatachoka, kwa miguu hawatazimia. Amen. It seems we don't know that song.
Amina, ni kana kwamba tujue wimbo.
But I want to thank God for the opportunity given to me.
Nataka nishukuru Mungu kwa fursa ambayo nimepewa.
We may be seated in the presence of God.
Unaweza kaa kwa kiti chako uweponi mwa Bwana.
Thank you, Bishop Eunice, even for allowing me to share this pulpit together with you.
Asante Askofu Eunice kuniruhusu nishiriki kwa hii jukwaa pamoja nawe.
I really feel humbled
Nanyenyekea
and my heart is blessed.
na moyo wangu imebarikiwa.
Thank you for the good work that you are doing in this place.
Asante kwa kazi nzuri ambayo unafanya mahali hapa.
May the Lord bless you and expand you.
Bwana akubariki na kupanue
In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Can the church say amen?
Kanisa sema amina.
Today, I just came to share with you what the Lord has laid in my heart.
Nimekuja kushiriki nanyi kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu.
Yesterday night, I was travailing before the Lord.
Jana usiku alikuwa mbele za Bwana.
And I was telling God,
Nilikuwa namwambia Mungu,
I don't want just to go for the sake of going.
sitaki tu kuja kwa sababu nataka kuja.
Put a word in my spirit.
Weka ndani neno ndani ya roho yangu.
And since I entered that door,
Na tangia ingie kwa hiyo mlango,
every word that the Lord laid in my spirit yesterday night,
kila neno ambalo Bwana aliweka ndani ya roho yangu jana usiku
it is being confirmed.
inadhibitika mahali hapa.
And I bless God.
Na nambariki Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When my sister said that in the spiritual realm, she saw people giving birth,
Wakati dadangu aliona katika ulimwengu wa rohoni, aliona watu wakizalisha.
I said it is a stamp
Nikasema hiyo ni muhuri.
that the Lord is stamping what he was confirming and speaking to my soul yesterday night.
Bwana anathibitisha ama kuweka muhuri kile ambacho alikuwa anazungumza na nafsi yangu jana usiku.
And more amazingly
Na cha kushangaza,
is that there are people God wants them to give birth,
kuna watu Bwana anataka wazalishe.
or God wants them to come forth,
Watu Bwana anataka wainuke.
but
Lakini
they have become like unwise children.
wamekuwa kama watoto ambao wana hekima.
Unwise children.
Watoto ambao wana hekima.
And when she was saying that I could see in the spiritual realm
Wakati alisema naliona katika ulimwengu wa rohoni
people giving birth to bigger things, others giving birth to smaller things, and even others actually stranded,
watu wakizalisha vitu vikubwa, wengine wanazalisha vitu vidogo, na hata wengine walikuwa tu wanashangaa.
it confirmed.
Ilithibitisha
Because yesterday night, the Lord told me two things.
jana usiku Bwana aliniambia mambo mawili.
Tell my children,
Ambia watoto wangu
I am beginning a new season with them.
naanza majira mapya na wao.
And I'm going to cause them
na nitawasababisha
to give birth to greater things.
wazalishe vitu vikubwa.
And I want to confirm it is a season of giving birth to bigger things in the name of Jesus.
Nataka kuthibitisha ni majira ya kuzalisha kwa vitu vikubwa kwa jina la Yesu.
And one thing I would request, don't become unwise child.
Jambo moja nitauliza, usikuwe mwana ambaye si mwerevu.
How I pray that you will connect
Jinsi naomba utajiunganisha
in the spiritual realm so that when miracles are being released, you will also receive your portion.
katika ulimwengu wa rohoni, miujiza ikiwachiliwa, pia wewe utapokea sehemu yako.
I come to say you have your portion.
Nakuja kusema uko na sehemu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you have your portion.
Uko na sehemu yako.
And the Lord wants you to give birth to bigger things in your life.
Bwana nataka uzalishe kwa vitu vikubwa maishani.
You have a destiny ahead of you.
Uko na hatima mbele yako.
Oh, somebody say, Jesus, I refuse to be unwise child.
Mtu sema Yesu, nakataa kuwa mwana ambaye si mwerevu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the book of Hosea, that is not my sermon.
Kitabu ni Hosea, hiyo si ujumbe wangu.
I will come to my sermon.
Nitakuja kwa ujumbe wangu.
In the book of Hosea, chapter number 13
Kitabu ni Hosea 13
and verse number 13.
mstari ni wa 13.
The Bible says, the sorrows of a travailing woman shall come upon him.
Biblia inasema huzuni ama machungu ya mwanamke ambaye
Utungu kama wa mwanamke
utungu kama mwanamke
ambaye anataka kuzaa itakuja juu yake.
that wants to give birth will be upon you.
Oh, Maya Katola Bozaya. He is an wise son.
Yeye ni mwana ambaye ni mwerevu.
Can you go to Hosea, please?
Hosea,
Yes, he is an wise son. Are you there? Hosea
kitabu ni Hosea 13 13.
13 and 13. We want to go word by word. Are you there?
Yes.
Thank you. Thank you, woman of God. The sorrows of a travailing woman shall come upon him.
Maumivu kama ya kujifungua mtoto yatamfikia,
He is an wise son, for he should not stay long in the place of the breaking forth of children.
lakini yeye ni mtoto mpumbavu. Wakati ufikapo wa kuzaliwa, yeye hukataa kutoka tumboni kwa mama.
In the name of Jesus, I say your time of coming forth, you shall not become unwise.
Nimekuja kwa jina la Yesu. Nasema wakati wako wa kuzalisha, wewe hutakuwa mpumbavu.
The Lord is about to make you give birth
Bwana ako karibu kukusababisha uzalishe kwa miujiza ambazo ni kuu.
to bigger miracles. God is about to make you give birth to greater destiny.
Mungu ako karibu kukufanya uzalishe hatima ambayo ni kuu.
I pray in the name of the Lord that you shall become wise, so that when your time arrives, you shall pass through.
Naomba kwa jina la Bwana utakuwa mwerevu. Muda wako ukiwadia, utaweza kupenya.
Somebody say, I'm going to pass through.
Mtu sema nitapenya.
Say, I will come forth.
Sema nitapenya.
Say, I will come forth.
Sema nitapenya.
Say, my miracle will come forth.
Sema muujiza wangu utatokea kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Say, I refuse to linger.
Sema nakataa.
Sema nakataa kuzubaa.
Nakataa kuzubaa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I come in the name of the Lord.
Nimekuja kwa jina la Bwana.
I break every spirit of lingering upon your life in the name of Jesus.
Navunja kila roho ya kuzubaa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
And I call upon the spirit of swiftness to come upon you, so that when your time comes, you will break forth.
Na naita roho ya uwepesi atue juu yako. Muda wako ukiwadia, wewe utapenya.
Your time of miracle, you will break forth.
Wakati wa muujiza, wewe utapenya.
Your time of promotion, you will break forth.
Wakati wa kuinuliwa, utapenya.
Your time of favor, you will break forth.
Wakati wa kibali, utapenya.
Say, I am breaking forth in the name of Jesus.
Sema napenya kwa jina la Yesu.
Say, I am breaking forth.
Sema napenya.
Say, I break every tie that has been holding me in the name of Jesus.
Sema navunja kila ambaye inanishikilia kwa jina la Yesu.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amen.
Ah, We are breaking forth.
Tunapenya.
Come on. Tell your neighbor you are breaking forth.
Ambia jirani yako unapenya.
Can I hear your voice? Say, I am breaking forth.
Nisikie sauti yako ukisema napenya.
I refuse to be unwise in my season.
Nakataa kuwa mpumbavu kwa majira yangu.
Ah, somebody say, I refuse to be unwise.
Mtu sema nakataa kuwa mpumbavu.
Say, you spirit of being unwise, or you spirit of foolishness, come out.
Sema wewe roho ya kuwa mpumbavu, wewe roho ya upumbavu, toka.
Say, come out.
Sema toka.
Say, come out.
Sema toka.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Say, I will not delay.
Sema sitacheleweshwa.
Sema sitachelewa kutokelezea kwa majira yangu, maana Mungu anaachilia majira ya wewe kutokelezea, ya wewe kubarikiwa, wewe uinuliwe.
Sitachelewa. I will arise in my season, because God is releasing season for you to arise, for wewe to be blessed, that you be arise.
Ah, sema ninatokelezea katika jina la Yesu.
Sema I'm arising in the name of Jesus.
Kama unaamini, shout amen.
If you believe, sema amina.
Hey!
Yeah.
Yes.
Ndio.
Then when our brother was saying it is our season of promotion,
Wakati ndugu yetu alikuwa anasema ni majira yetu ya kuinuliwa, nikasema amina, kwa sababu
I said amen. Because it is a confirmation of what the Lord was laying upon my heart yesternight.
ni uthibitisho kila ambacho Bwana alikuwa anaweka ndani ya moyo wangu jana usiku, na nabariki Bwana kwa ajili ya hiyo.
And I bless God for that. Let us go to the book of Luke,
Wacha tuende kitabu ni Luka Mtakatifu.
chapter number 5.
Luka Mtakatifu 5.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
I'll take some few minutes as the Lord will enable me, and we shall be blessed of God.
Nitachukua dakika chache jinsi Bwana ataniwezesha, na tutabarikiwa na Bwana.
Want us to begin from verse number 1 as we continue.
Nataka tuanze mstari ni wa kwanza. Tunapoendelea
We read as you read.
tunasoma, unaposoma
I'll read first and then my interpreter.
atasoma kwanza, alafu nitarudia, na tutabarikiwa.
And we shall be blessed. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret and saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. Continue, my sister.
Siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamana, wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao.
All right. Verse number 3, and he entered into one of the ships, which was Simeon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat down. He sat down. I beg that maybe you don't interfere. He sat down and taught the people out of the ship. Continue, my sister.
Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni asiongeze majini,
Asongeze.
asongeze majini bali kidogo na ukingo wa ziwa, akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua.
Yes. Amen. Verse number 4. Now when they had left speaking, when he had left speaking, he said unto Simeon, launch out into the deep and let down your nets for a draught or a catch. And Simeon answered, said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word I will let down the net. And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their net broke.
Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana, Tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika.
Three more verses and then I'll be closing the Bible. And they beckoned unto their partners. If the Bible is yours, you can underline, they beckoned unto their partners which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord.
Wakawaita wenzao, kama Biblia yako unaweza kutia mstari, waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki, hata karibu zingezama. Simoni Petro alipoona haya, akapiga magoti mbele ya Yesu akisema, ondoka mbele yangu e Bwana, kwa kuwa mimi mwenye dhambi.
For he was astonished, and all that were with him, at the draught of the fishes which they had taken. And so was also James and John, the son of Zebedee, which were partners with Simon. And Jesus said unto Simon, Fear not, from henceforth thou shalt catch men.
Simoni pamoja na wenzake wote walishangaa kwa kupata samaki wengi vile. Hali kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa wavuvi wenzake Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
We bless you, Lord, for the reading of your word.
Tunakubariki Bwana kwa ajili ya neno lako.
Pray that you give me the utterance and even understanding to my audience.
Tunaomba unipe usemi, hata ufahamu kwa wale ambao wananisikiza.
Your name shall be glorified forever and ever in our hearts.
Jina lako litatukuzwa milele na milele ndani ya mioyo yetu.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba.
Somebody shout amen.
Mtu paza sauti amina.
It was a low moment
Ilikuwa ni wakati ambao walikuwa wameshushika
for these fishermen
kwa hawa wavuvi wa samaki,
because of the happening that had happened even the previous night.
kwa sababu ya mambo ambayo ilitokea wakati wa usiku.
And Jesus appeared to them.
Yesu akawatokelezea,
He found them as dull as they looked,
akawapata jinsi walikuwa wanaonekana,
because they had travailed the whole night
kwa sababu walikuwa wamefanya kazi usiku kucha, lakini hawajapata kitu.
and nothing had been caught by them.
Hakuna kitu walipata.
And that was the only source of their living.
Na hiyo ilikuwa ni chanzo cha wao kuishi.
They were downcast.
Walikuwa wameshushika moyo,
They were demoralized.
walikuwa wameshushika,
They didn't know what to do,
hawakujua wafanye nini.
even in the remaining hours of the day.
Hata kwa masaa ambazo zilikuwa zimesalia,
And so they decided, we shall wash our nets so that we wait for the coming night.
wakafanya maamuzi, tutaweka nyavu zetu ili tungoje usiku.
The Bible says, while they were washing their nets, Jesus appeared to them.
Biblia inasema wakati walikuwa wameweka nyavu zao, Yesu akaonekania,
He came and met them.
akaja akakutana na wao.
And when he met them, the Bible says he entered in one of the ships.
Alipokutana na wao, Biblia inasema akaingia kwa mashua,
He entered in one of the ships.
akaingia kwa moja ya mashua,
And he told Simeon, can you draw it in?
akamuita Simoni, je, unaweza kushusha nyavu?
The Bible says he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little bit from the seashore.
Biblia inasema akaingia kwa mashua moja ambayo ilikuwa ni ya Simoni, na akamwambia atupe nyavu.
No, he told him, thrust a little bit your ship.
Akamwambia
Kasukume Ile mashua yako ndani ya maji ili utoke, nitoke karibu na watu. Amen.
Amina.
It was a request.
Ilikuwa ni ombi.
Why was Jesus telling him that?
Ni kwa nini Yesu alikuwa anamwambia hivyo?
Because the Bible begins by saying
Biblia inaanza kwa kusema
people were all over him.
watu walikuwa wamemzunguka.
People were overcrowded.
Watu walikuwa wamejaa mahali pale.
They wanted to hear a sermon from him.
Walitaka kusikia ujumbe kutoka kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so he felt a little bit uncomfortable.
Akahisi hayuko sawa.
And when he entered into Simon's ship,
Alipoingia kwa mashua ya Simoni,
he told him, thrust it a little bit inside the water.
akamwambia, songeza kidogo ndani ya maji.
Hallelujah.
Hallelujah.
And this man of God, he obeyed.
Huyo mtumishi wa Mungu akatii.
When he obeyed, he thrust his ship inside the water.
Alipotii akasongeza mashua ndani ya maji.
And the Bible says, when he entered a little bit into the water, he sat on that ship while facing the crowds.
Biblia inasema alipoisongeza kidogo ndani ya maji, akakaa kwa hiyo mashua. Alikuwa akitazama umati,
He began to preach.
akaanza kuhubiri.
But the sermon is not recorded here.
Lakini ujumbe haijanakiliwa mahali hapa.
And I don't know for how long Jesus was preaching.
Sijui ni kwa muda kiasi gani Yesu alihubiri, lakini alihubiri Injili.
But he preached the gospel. Ah, somebody say amen.
Mtu sema amina.
He preached the gospel.
Alihubiri Injili na watu wakasimama wima, wakamsikiza ujumbe.
And the people stood still. They listened to the sermon because Jesus' words were powerful.
Maana Yesu ni neno, maneno yake yalikuwa yenye nguvu.
Jesus' words were life in itself.
Yesu maneno yake ilikuwa ni uhai.
And so no one dared to move.
Hakuna mtu angesonga.
They listened, and the sermon is not recorded.
Walimsikiza na ujumbe haijanakiliwa.
Ah, somebody say amen.
Mtu sema amina.
After preaching, the Bible says, I don't know for how long he had preached, but the Bible says, after he had finished preaching, now the Bible says, he said to Simeon, launch out into the deep
Baada ya kuhubiri, Biblia inasema, sijui ni kwa muda gani alihubiri. Biblia inasema baada ya kumaliza kuhubiri, sasa Biblia inasema akamwambia Simoni, akamwambia tupe kilindini
and let down your nets for a catch.
na wachilia mashua uweze kupata mavuno.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
I've come to speak to somebody.
Nimekuja kuzungumza na mtu.
I know that we are going through stuffs.
Najua tunapitia hali.
I said I came just with a message that the Lord laid in my heart, and I will be faithful just to deliver.
Nimesema nimekuja na ujumbe ambayo Bwana aliweka ndani ya moyo wangu, na nitakuwa mwaminifu kuachilia.
If you are to give our sermon today the title,
Kama leo ingefaa tuipe kichwa ujumbe wetu,
I would say like this: unlock your limitation.
ningesema hivi, fungua vizuizi,
Or I would say, break your limitation.
ama ningesema vunja vizuizi.
I realize we are in the community whereby we are limited by so many things.
Nikatambua tuko katika jamaa, tumezuiliwa na vitu vingi.
We are limited by the backgrounds that we came from.
Tumezuiliwa kutokana na mahali ambapo tunatoka.
We are limited by the cultural ties that we were born in.
Tumezuiliwa na tamaduni ambazo mahali ambapo tumetoka.
We have been tied by so many things to an extent that we begin to believe things that are not even scriptural.
Tumefungwa na vitu vingi sana. Hadi imefikia tunaamini vitu ambayo si za rohoni.
There is a background that you came from.
Kuna mahali umetoka,
There are things that you were taught.
kuna vitu ambazo ulifundishwa,
You grew up believing that they were gospel truth.
ulikuwa ukiamini ni ukweli.
But I come with a message from God that you need to break ties and now begin to believe what is impossible.
Nimekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana. Inafaa uvunje hizo miunganiko Na sasa amini kile ambacho haiwezekani.
Maybe you are told that from your clan, no one is allowed to raise up.
Labda uliambiwa kutoka kwa ukoo wako hakuna mtu ameruhusiwa kuinuka.
You are told maybe women are equal to nothing.
Ukaambiwa wanawake hawafanyi kitu.
Those are cultural ties.
Hizo ni tamaduni ambazo zinaunganisha watu.
Come on, but I come with the word of God that today the Lord is speaking to somebody that you need to break the ties from your culture and now and join yourself to what the Lord is saying to you at this particular time.
Nimekuja na neno la Bwana leo. Bwana anazungumza na mtu, inafaa uvunje hizo miunganiko za tamaduni na sasa ujiunganishe kwa kile ambacho Bwana ananena na wewe wakati huu.
What is the Lord saying?
Bwana anasema nini?
He's saying it is your season of you being elevated.
Anasema ni majira yako wewe kuinuliwa.
The Lord is saying that no matter the background of your family, you can make a new history.
Bwana anasema haijalishi umetoka wapi, unaweza kuanzisha historia mpya.
Ah, somebody say amen.
Mtu sema amina.
Maybe where you came from, your forefathers believed in other things.
Labda mahali ambapo unatoka mababu zako waliamini vitu zingine.
But I come to tell you, you can change that.
Nimekuja kukuambia unaweza kubadilisha hiyo.
There is a mindset.
Kuna mawazo,
There is a mindset that has limited people from breaking forth.
kuna wazo ambayo imezuilia watu kuvunja ama kupenya hizo miunganiko, vizuizi
The tie, the limitation that has made you believe that you cannot go anywhere.
ambayo imefanya uamini hauwezi enda popote.
But I come with good news in the name of Jesus.
Nimekuja na habari njema kwa jina la Yesu.
As long as you believe in God, you can become that which He has ordained you to be.
Mradi unamwamini Mungu, unaweza kuwa kila ambacho amekusudia ukue.
There is how heaven looks at you, and there is how people look at you.
Jinsi hivyo ndivyo mbingu inakutazamia. Kuna jinsi watu wanakutazama.
How I pray today that you will change your mindset.
Jinsi naomba leo utabadilisha mawazo yako, utabadilisha jinsi unawaza,
You will change your mindset and allow yourself to enter into the realm of the Spirit.
utajiruhusu uingie katika ulimwengu wa rohoni.
Somebody say, Lord, change my way of thinking.
Mtu sema, Bwana, badilisha jinsi nawaza.
Now listen.
Sasa sikiza.
The fishermen had a traditional thinking.
Wavuvi walikuwa na mafunzo ya kitamaduni,
They had a traditional belief.
walikuwa wanaamini mambo ya kitamaduni.
Hallelujah.
Haleluya.
According to them,
Sawa sawa na wao,
kulingana, they knew that since the night had passed, they had no other chance of catching fish.
kulingana na wao walitambua usiku ulikuwa umepita, sasa hawakukuwa na nafasi tena ya kuvua samaki.
They knew that they could have until the next night.
Walitambua hadi usiku huo mwingine ndio wangeweza kuvua.
Anything between that hour was impossible.
Wakati ambao ilikuwa hapo katikati haikuwa inawezekana.
Somebody say, Lord, there is nothing that is impossible with you.
Mtu sema, Bwana, hakuna kitu ambayo haiwezekani na wewe.
And so, because of their mindset,
Kwa sababu ya mawazo yao
they had given in.
walikuwa wamekata tamaa,
They were washing their nets because they didn't have any hope.
walikuwa wanaosha nyavu zao, hawakukuwa na tumaini,
They didn't have anything to go and sell.
hawakuwa na kitu ya kwenda kuuza.
They said the night that we were in the deep sea, we wasted it.
Wakasema wamepoteza usiku ambao walikuwa baharini,
And so they were washing their nets.
walikuwa wanaosha nyavu zao.
And yesterday night, the Lord showed me in the spiritual realm, there are people who are washing their nets.
Na usiku jana Bwana akanionyesha katika ulimwengu wa rohoni kuna watu ambao wanaosha nyavu zao.
There are people washing their nets.
Kuna watu wanaosha nyavu zao.
There are nets of marriage.
Kuna watu
Come on, there are nets of marriage.
hiyo
Nyavu za ndoa yao wanaosha kwa sababu wamekata tamaa.
nyavu za ndoa zao, they are washing because they've given up.
Kuna wengine wanaosha nyavu hata za watoto wao, wanasema hawatabadilika.
Others are washing their nets of their children. They are saying they will not change.
Wengine wanaosha nyavu hata za biashara zao, wanasema nimejaribu lakini sioni mafanikio.
Others are washing nets of their businesses. They are saying, I'm tried, I'm not seeing any success.
Tamaa.
They've given hope.
Leo nimekuja nikwambie dada, nikwambie ndugu, usikate tamaa, usioshe nyavu, ili hali uko na Yesu, kuna kitu kitabadilika.
Today I have come to tell you, brother, don't lose hope. Stop washing your net. You have Jesus. Something is going to happen.
Nimekuja kutangaza kuna kitu kitabadilika.
I have come to decree. Something is happening.
Ndio umeomba watoto wabadilike, umeomba huduma ibadilike, umefika mahali umekubaliana na hali, lakini nimekuja nikwambie usikubaliane na kushindwa, usikubaliane na kushindwa.
Yes, you prayed. Your children are not changing. You prayed, your ministry is not changing. You've reached a place. You've agreed with the circumstance. I have come to tell you, don't compromise with defeat. Don't compromise with defeat.
Sema ninakataa kushindwa.
I refuse to be defeated.
Hey!
Ndio.
Hey!
Yeah.
They are washing their nets.
Wanaosha nyavu zao.
They have given up.
Wamekata tamaa.
They have given up.
Wamekata tamaa.
Given up in marriage.
Wamekata tamaa kwa ndoa.
Given up in business.
Wamekata tamaa kwa biashara.
No wonder the Lord used this young man.
Bwana akatumia ukijana.
He said, the Lord is saying, it is a new beginning.
Anasema Bwana anasema ni mwanzo mpya.
And I've come to confirm you, it is your new beginning.
Nimekuja kuthibitisha ni mwanzo mpya.
Your season has come in the name of Jesus.
Majira yako imewadia kwa jina la Yesu.
Your season has come in the name of Jesus.
Majira yako imewadia kwa jina la Yesu.
You will not be ashamed. The Lord will roll away every shame that has been following your life in the name of Jesus.
Hautaaibika. Bwana ataondoa kila aibu ambayo imekuwa ikikufuatilia kwa jina la Yesu.
Yes, you've cried for the change of many things.
Ndiyo umejaribu kubadilisha vitu vingi.
I come to encourage you.
Nimekuja kukutia moyo.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Your new season has just begun.
Majira yako mapya imeanza.
If you believe it, say yeah.
Kama unaamini sema yeah.
Hey!
Yeah.
Hey!
Yeah.
My new season.
Majira yangu mapya.
Say yeah.
Sema yeah.
It is my new season.
Ni majira yangu mapya.
Say yeah.
Sema yeah.
Say I am entering into my new season in the name of Jesus.
Sema naingia kwa majira yangu mapya kwa jina la Yesu.
Ha. Ha.
Ha.
They had given up washing their nets.
Walikuwa wamekata tamaa. Walikuwa wanaosha nyavu zao.
They did not see
Hawakuona chochote ambacho ni chema.
anything good. Given up.
Kukata tamaa.
Given up.
Kupoteza tumaini.
Washing their nets.
Wanaosha nyavu zao.
Washing their nets.
Wanaosha nyavu zao.
Then suddenly Jesus appears.
Punde si punde Yesu akawasili.
I say suddenly Jesus will appear.
Punde si punde Yesu atawasili.
Jesus is appearing.
Yesu anawasili.
I say Jesus is coming your way.
Nasema Yesu anakuja.
I say Jesus will not leave you.
Nasema Yesu hatakuacha.
Ah, say Jesus come.
Yesu.
Say Jesus come.
Sema Yesu kuja.
Come on my way.
Kuja njiani mwangu.
Say come on my way.
Sema kuja njiani mwangu.
Say Jesus come on my way.
Sema Yesu kuja.
Jesus' name.
Yesu
He appeared.
akawasili.
He met disappointed professionals.
Akakutana na watu ambao walikuwa wameshushika.
Watu wenye taaluma waliovunjika moyo.
Watu ambao wako na taaluma ya kuvunjika moyo. Wako na taaluma wameshushika.
Professionals discouraged. Something that you know how to do best,
Kitu ambao unajua kufanya vyema,
but it is not yielding fruits.
lakini sasa haizalishi.
There are people who know how to do things, but the many years, nothing is showing up on their way.
Kuna watu wanajua jinsi ya kufanya vitu, lakini miaka mingi hakuna kitu, hakuna kitu inadhihirika njiani mwao.
They are discouraged.
Wameshushika.
You know how to do business, but your business is not picking up.
Unajua jinsi ya kufanya biashara, lakini biashara haikui.
You are discouraged.
Wewe umeshushika.
You know how to pray and even to read the word, but the more you pray, the ministry is not taking off.
Unajua jinsi ya kuomba, hata kusoma neno. Jinsi unaomba zaidi, huduma hainuki.
I As I'm preaching, the Lord is encouraging me.
Ninapohubiri Bwana ananitia moyo.
From the bishop, he has just told you, I've been in this field for many years, but I want to confirm, many a times I have been discouraged.
Jinsi askofu amewaambia, amekuwa kwa hii taaluma kwa miaka mingi. Nataka kudhibitisha, mara nyingi nimeshushika moyo.
But yesterday night, the Lord visited me and he told me, son, it is not time to give up.
Jana usiku Bwana alinitembelea akaniambia, mwana, si wakati wa kukata tamaa, si wakati kuosha nyavu, si wakati ya kulalamika.
It is not time to wash your nets. It is not time to mama. Ah! Heparababos. Simon, after the preaching of Jesus,
Simoni, baada ya mahubiri ya Yesu,
let me tell you, oh my God, I have a lot.
wacha nikwambie, niko na mambo mengi ya kuambia.
Jesus enters the ship,
Yesu akaingia ndani ya mashua,
tells him, thrust
akamwambia songeza kidogo.
a little bit inside.
Kidogo.
What was Jesus looking for?
Yesu alikuwa anatafuta nini?
It is a surrendered heart.
Moyo ambao umejisalimisha.
The ship was not Jesus's.
Mashua haikuwa ya Yesu,
It was Simon's.
ilikuwa ni ya Simoni.
And for Simeon to accept,
Na Simoni kukubali
to thrust the ship a little yonder,
kusongeza mashua kidogo,
there is something Jesus was looking for.
kuna kitu Yesu alikuwa anatazamia.
We call it loyalty.
Tunaita uaminifu.
How loyal are you?
Je, wewe ni mwaminifu kwa hali gani?
Loyalty is the key.
Uaminifu ni ufunguo.
Is the key for you to step or to unlock your limitation.
Ni ufunguo kwako wewe kupiga hatua ama kufungua vizuizi.
Somebody, hallelujah.
Mtu haleluya.
If you are not loyal, you cannot unlock.
Kama wewe si mwaminifu, hauwezi ukafungua,
You cannot enter the door of prosperity.
hauwezi ukaingia, huwezi ukaingia mlango ya ufanisi.
Loyalty is key to your prosperity.
Uaminifu ni ufunguo kwa ufanisi wako.
Can somebody say, Lord, give me the spirit of loyalty?
Mtu sema, Bwana nipe roho ya uaminifu.
It is quite unfortunate.
Ingawaje
It is quite unfortunate. Ni ya kusikitisha that in churches today, we do not have loyal people.
ni ya kusikitisha, kanisani leo hatuna watu ambao ni waaminifu.
Jesus told Simon, thrust it
Yesu akamwambia Simoni, songeza kidogo, songeza kidogo ndani.
a little bit inside. He wanted him to surrender.
Alitaka jisalimishe.
Come on, somebody, hallelujah.
Mtu haleluya.
Ask your neighbor, how much can you surrender?
Uliza jirani yako, unaweza kujisalimisha vipi?
Pastor, how much can you surrender?
Mchungaji, unaweza kujisalimisha vipi?
My sister, how much can you surrender?
Dada yangu, unaweza kujisalimisha vipi?
When it comes to the issue of surrendering,
Wakati inakuja kwa hoja ya kujisalimisha,
we build the cocoons.
tunajijengea vitu,
We build the cocoons.
tunajenga vitu, mahadati, tunajenga mahadaki,
Mahadaki. Inaitwa mahadaki. Mahadaki ni mahali ambapo watu wanajificha wakati vita ni vikali.
yani a place of hiding when battle is intense, inaitwa mahadati.
They are called cocoons. Oh my aka. Ask your neighbor, how many hideouts have you built for yourself?
Uliza jirani yako, ni mahadaki ngapi wewe umejifanyia?
How many cocoons do you have?
Ni mahadaki ngapi wewe umejifanyia?
How I pray to God that we shall break all the cocoons and we shall surrender to Jesus.
Jinsi naomba kwa Mungu, tutavunja kila mahadaki, tutajisalimisha kwa Yesu.
Hey, somebody say, yeah.
Mtu sema ye.
Jesus wanted to know.
Yesu alitaka kujua, akamwambia Simoni,
He told him, Simon, can you trust me with your boat?
je, unaweza kunidhamini na mashua yako?
And he's already in.
Na ako ndani, songeza kidogo kidogo ndani.
Trust it a little bit inside. Jesus wanted to know, how loyal can Simon be?
Yesu alitaka kujua, je, ni mwaminifu? Je, Simoni anaweza kuwa mwaminifu kwa kiasi gani?
In other words, until You surrender that which belongs to you into the hands of Jesus, you can never multiply.
Kwa maneno mengine, Hadi ujisalimishe kila ambacho ni chako mikononi mwa Yesu, hauwezi ukaongezeka.
Come on. Unless willingly you surrender
Lazima wewe mwenyewe ujisalimishe kwa kujitolea kila ambacho unaita chako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako,
whatever you call yours, your business, your marriage, your children, your education, your business, unless you surrender into the hands of Jesus and you allow him to sit on it, you allow him to sit on it, you may never increase.
elimu yako, biashara yako, lazima ujisalimishe mikononi mwa Yesu na umruhusu akae, umruhusu akae, hautaweza kuzidishiwa.
He sat on the ship.
Akakaa ndani ya mashua.
I don't know whether somebody's getting me.
Sijui kama mtu anapata.
Pray that God will give you a revelation.
Omba Mungu atakupa ufunuo.
Jesus sat on it.
Yesu akakaa kwa hiyo mashua.
He sat on it.
Akakaa, akakaa.
Yes.
Ndio.
I don't know for how long.
Sijui ni kwa muda gani.
You know, as long as the sermon was still on,
Mradi ujumbe bado ilikuwa inahubiriwa,
he did not stand up.
hakutia muhuri,
He did not stand up.
hakuinuka ama kusimama.
He sat down.
Alikaa chini.
The Bible does not record for how long
Biblia inakili kwa muda gani
he spoke to people.
alizungumza na watu,
But he sat on that ship.
lakini alikaa ndani ya mashua.
And these are fishermen who have travailed the whole night.
Na hawa ni wavuvi wa samaki, watu ambao wamefanya uvuvi usiku kucha, walikuwa wamechoka,
They were tired. They were sleepy
walikuwa wanalala.
after beating the storms in the deep sea.
Baada ya kukumbana na dhuruba mawimbi ndani ya bahari,
Mawimbi. They were tired.
walikuwa wamechoka.
But Jesus sat on their ship.
Yesu akakaa kwa mashua yao.
Bishop, sometimes the demands of Jesus
Askofu, mara nyingine vitu ambavyo Yesu anahitaji
are so, so pricey.
ni za gharama.
Sat on it. He wanted to see, will
Alitaka kuona,
they complain?
je, watanungunika?
Because one of the things that have stopped us from receiving our breakthrough
Jambo moja ambayo inatuzuilia kupokea upenyo wetu
is the spirit of murmuring.
ni roho ya kunungunika.
We murmur for anything.
Tunanungunika juu ya kila jambo.
We murmur. We don't want to come for prayer, for midweek fellowships.
Tunanungunika. Hatutaki kuja, hatutaki kuhudhuria mkutano wa katikati ya juma,
We don't want to come for keshes.
hatutaki kuja kwa overnight.
We have excuses.
Tuko na kila sababu.
But I come to encourage you.
Nimekuja
You need to break every limitation that has been limiting you from entering to your breakthrough.
kukutia moyo. Inafaa uvunje kila kizuizi ambaye imekuwa ikikuzuilia kuingia kwa upenyo wako.
And after he had finished,
Baada ya kumaliza,
he told Simon,
akamwambia Simoni,
now is about time.
sasa ni wakati.
Where are we?
Tuko wapi?
Chapter number 5. Now, he told him now, when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep. Verse number 4, my dear sister.
Mstari wa 4 inasema hivi: Alipomaliza kufundisha akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenyu mpate kuvua samaki.
Yes. We must be willing to be patient
Lazima tuwe na uvumilivu
until Jesus is through with us.
hadi Yesu amalizane nasi.
And we must be willing
Lazima tuwe tunataka
to take in the next command.
kuchukua ama kutimiza amri ambayo anatupatia.
Listen.
Sikiza.
The Bible says, and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing.
Biblia inasema, Simoni akamjibu Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu.
I heard the Lord speak to my spirit.
Nikasikia Bwana ananena na roho yangu.
There are people who have toiled entirely in their lives.
Kuna watu ambao wamejitahidi maishani sana
And yes, they have not gotten anything.
na hawajapata kitu.
Jesus understood.
Yesu alielewa.
Even when he was speaking, giving a sermon,
Hata wakati alikuwa anapeana ujumbe, alitambua,
he knew the pain these fishermen were going through.
alijua mambo ambayo wavuvi wa samaki walikuwa wanapitia,
But he wanted us to see
lakini pia alitaka kuona,
how patient can they be.
je, wanaweza kuwa na uvumilivu kiasi gani?
We have toiled the whole night.
Tumejitahidi usiku kucha.
I know some of us have toiled in life and you have nothing you can show.
Najua baadhi yetu tumejitahidi maishani na hakuna kitu cha kudhihirisha.
It is not yet over.
Hajamalizana nawe.
I came to encourage you.
Nimekuja kukutia moyo.
You might have toiled and you may be having nothing at hand.
Unaweza kuwa umejitahidi na huna kitu cha kuonyesha.
But there is a command that you are being told now.
Kuna amri unaambiwa sasa hivi,
Cast your nets.
songesha,
Move to the deep sea.
ingia kilindini.
Ah, somebody say, I will move.
Mtu sema nitasongesha kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. When you are commanded by the master,
Wakati umeamrishwa na Bwana,
stop giving excuses.
usipeane vijisababu.
Just do as he tells you.
Fanya jinsi anavyokuambia.
Simeon said, we have been toiling.
Simeoni akasema, tumejitahidi usiku kucha, sijui kwa miaka ngapi umejitahidi, sijui ni kwa miaka ngapi umejitahidi.
I don't know for how many years you have been toiling. I don't know for how long you have been toiling. But I want you to be like Simon.
Nataka uwe kama Simoni.
He said, nevertheless, but at your word, we shall cast our nets.
Akasema, kwa neno lako tutasongeza nyavu zetu.
I am saying like Simon, yes, I've been in the ministry.
Nasema kama Simoni, Yesu, nimekuwa katika huduma na sina cha kudhihirisha, lakini kwa neno la Yesu nitasongeza shavu yangu ndani na kutia moyo.
Maybe I've got nothing to show. But nevertheless, at the word of Jesus, I will cast my nets again. How I encourage you, it is your season.
Ni majira yako wewe, songeza nyavu yako.
May you cast your nets. However discouraged you are, however discouraged you are, may you cast your nets.
Na ingawaje umeshushika moyo, songeza nyavu yako kwa neno la Yesu, kitu itatendeka.
Because at the word of Jesus, something will happen. It is not about what you know.
Si kila ambacho unajua,
It is not about your experience.
si ujuzi yako.
But it is at the word of Jesus, something will happen.
Kwa neno la Yesu kitu itatendeka.
Ah! It may not be making sense to you.
Inaweza kuwa si ya maana kwako,
It may not be making sense.
labda haimaanishi kwako, na kutia moyo.
But I encourage you, as long as he has said, just obey the command.
Mradi amesema, wewe tii amri, tii amri, matokeo itakuwa tofauti.
Obey the command. The results will be different. This time round, it will be different.
Wakati huu itakuwa tofauti.
If you believe it, say yeah.
Kama unaamini sema ye.
The results will be different.
Matokeo itakuwa tofauti.
The result will be different.
Matokeo itakuwa tofauti.
You know, Simon
Unajua Simoni
had been barred
alikuwa amezuiliwa
by their cultural beliefs.
na tamaduni zao ambazo wanaamini.
They knew
Walitambua
during daytime
wakati wa mchana
it is hard
ni vigumu
to catch fish.
wewe kuvua samaki.
How many people come from the lakeside?
Watu wangapi wanatoka kule baharini?
The lakeside.
Kule baharini.
Yes.
Ndio.
They can tell you
Wanaweza kuambia
During daytime,
Wakati wa mchana,
for any smarter fisherman
kwa mtu mvuvi ambaye ni mzuri,
who is logical,
ambaye anajua,
will not dare
hata dhubutu
go to the deep sea
kuenda kilindini wakati wa mchana,
during daytime because they will have no catch at all.
maana hataweza kuvua. Hataweza
Kuvua samaki.
kuvua samaki.
Yes. Najua unasema kuvua, labda watu waseme kuvua nguo ama kuvua nini. Kuvua samaki. And so Simon knew.
Simoni alitambua.
Told him, Master.
Akajua,
He told him, Master,
akamwambia Bwana,
the whole night,
usiku kucha,
when it is favorable,
wakati inafaa,
we did not catch anything.
hatukuvua samaki.
He wanted to bring in logic.
Alitaka kuleta yani jinsi ambavyo anajua.
But he said, but nevertheless,
Akasema, lakini kwa neno lako
I will cast my net at your word.
nitasongeza nyavu yangu kwa neno lako.
Ah, somebody say, hey, at the word of our master, things will change in our lives.
Mtu sema hey, kwa neno ya Bwana wetu mambo itabadilika maishani.
At the word of Jesus, every culture will be broken.
Kwa neno la Yesu kila tamaduni itavunjika.
At the word of Jesus, every curse will be broken.
Kwa neno ya Yesu kila laana itavunjika.
At the word of Jesus, you will be elevated.
Kwa neno la Yesu wewe utainuliwa.
I speak elevation. I speak elevation. At the word of Jesus, at the word of Jesus, you are beginning your new beginning.
Nazungumza kuinuliwa kwa neno la Yesu. Kwa neno la Yesu wewe unaanza mwanzo mpya.
Can somebody say yes, Lord?
Mtu sema ndiyo Bwana.
Can somebody shout yes, Lord?
Mtu pasa sauti ndiyo Bwana.
Said nevertheless.
Sema lakini.
He said nevertheless.
Akasema lakini.
And nevertheless, at your word, I will let down the net.
Akasema kwa neno lako nitashusha nyavu.
You know, when you read in King James Version,
Unaposoma nakala ya King James
it separates the two.
inatenganisha hizo mbili.
At first, Jesus found them
Mara ya kwanza Yesu aliwapata
washing nets.
wakiosha nyavu zao.
They were many.
Walikuwa wengi.
No, nets were many.
Yaani hizo nyavu zilikuwa nyingi.
Yeah, they were many nets.
Ndio, zilikuwa nyingi.
But after Jesus gave them a command,
Baada ya Yesu kuwapa amri,
they only took one net
wakachukua tu nyavu moja
as a sign of doubt.
kama ishara ya shaka.
They said, if there will be any shame,
Wakasema kama kutatokea aibu,
at least we will not have many nets too ya kutoa ndani ya maji.
hatutakuwa na nyavu nyingi. Wataitoa ndani ya maji.
Let's just do with one net.
Wacha tufanye tu na moja.
And so they went.
Wakaenda.
They cast that net in water.
Wakasongeza hiyo nyavu majini.
Actually in deep waters.
Kilindini.
The Bible says, and they, oh, okay. And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their net broke.
Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawaita wenzao.
Just move with me. After they obeyed the command,
Baada ya kutii amri,
the Bible says they cast that one net into deep waters.
Biblia inasema wakashusha nyavu kilindini.
And after they had done that,
Baada ya kufanya hivyo,
at the odd hour,
wakati ambao ilikuwa haifai,
Bible says they enclosed many fish.
Biblia inasema wakavua samaki wengi.
By the time they wanted to pull out the net from the waters,
Wakati walitoka kutoa nyavu majini,
the nets were threatening to break.
nyavu ilikuwa inaonyesha kukatika.
Ah, my God.
Mungu wangu,
I come to prophesy to you that your nets will catch much fish.
nimekuja kukutabiria, nyavu yako itavua samaki wengi.
I say your nets will harvest more than what you can take.
Nasema nyavu yako itavua zaidi, zaidi ya jinsi ambavyo unaweza kuchukua.
I say your nets will catch more fish in 2025.
Nasema nyavu yako itavua samaki wengi mwaka 2025.
May the Lord break your boundaries.
Bwana avunje mipaka.
May the Lord break your limitation in the name of Jesus.
Bwana avunje vizuizi kwa jina la Yesu.
May your net begin to catch fish, fish that you cannot hold.
Wacha nyavu yako sasa ianze kuvua samaki, vitu ambazo huwezi ukashikilia.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amina.
Shout amen.
Paza sauti sema amina.
Mzee, may you receive.
Pokea.
I see the anointing.
Naona upako.
May the Lord honor your faith in the name of Jesus.
Bwana aheshimu kwa jina la Yesu.
Receive more than enough.
Pokea. Pokea zaidi.
May you receive more than enough.
Pokea zaidi.
May you receive more than enough.
Pokea zaidi.
May you receive more than enough.
Pokea zaidi.
More than enough is your portion in 2025.
Zaidi. Ni sehemu yako mwaka 2025.
More than enough is your label in the name of Jesus.
Zaidi ni kiwango yako kwa jina la Yesu.
It is your season of receiving more than enough.
Ni majira yako ya kupokea zaidi.
Receive it now.
Pokea sasa.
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 Receive it now.
Pokea sasa kwa jina ya Yesu.
In the name of Jesus. Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
My, my, my. Lift up your hands.
Nyosha mkono wako.
Say, I receive.
Sema napokea.
I receive.
Napokea.
I receive more than enough.
Napokea zaidi.
Say, my nets will catch more that I can bear.
Sema nyavu yangu itakuwa zaidi jinsi naweza, jinsi naweza kutoa zaidi ya jinsi nahitaji, zaidi ya jinsi unaweza kustahimili.
That I can bear. More than I can bear. More than you can bear. May your business attract more than you can bear.
Biashara yako ivutie zaidi, zaidi ya jinsi unaweza.
May your marriage be blessed more than you can bear.
Ndoa yako ibarikiwe zaidi jinsi unaweza kustahimili.
May your ministry have more than you can bear.
Huduma yako isikuwe na zaidi, zaidi ya jinsi unavyoweza kustahimili.
I come as a prophet.
Nimekuja kama nabii,
May you step into your new season.
ingia kwa majira yako ambayo ni mapya.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amina.
It is the miracles that were being birthed in the spiritual realm.
Ni miujiza ilikuwa inazalishwa katika ulimwengu wa rohoni.
I come to confirm it is your time of giving birth to greater miracles.
Nimekuja kuthibitisha ni wakati wako ya kuzalisha, kupata miujiza.
It is your season of giving birth to your miracle.
Ni majira yako ya kuzalisha miujiza.
It is your season of expansion.
Ni majira ya kupanuka.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini paza sauti sema amina.
Oh my Yakata. Zayalamaka. It is my season of giving birth more than I can bear.
Ni majira yangu ya kuzalisha zaidi ya jinsi naweza kustahimili.
In this season,
Katika majira hii
you need not to be selfish.
hahitaji uwe na ubinafsi.
Don't be selfish.
Usiwe na ubinafsi.
Selfishness is another barrier
Ubinafsi ni kizuizi kingine
that has made many people
ambaye imesababisha watu wengi wasiingie
not to enter into their new season.
kwa majira yao mapya.
When Simeon saw
Wakati Simoni aliona majira,
the season, he did not become selfish.
hakukuwa na ubinafsi.
Verse number 7.
Mstari wa 7, Biblia inasema aje?
What does the Bible say? He beckoned
Akawaita wenzao.
on the partners.
Akaita wenzao.
Maya Karabosaya. He beckoned.
Wakawaita wenzao.
He called.
Akawaita.
He expanded the room.
Akapanua chumba.
He said, this one is not only for me.
Akasema hii si yangu pekee.
He lifted up the hand.
Akainua mikono.
He said, all partners, come from wherever you are.
Akaita wenzao. Njooni popote mlipo.
Come from wherever you are.
Njooni popote mlipo.
He beckoned.
Akawaita.
I see in the spiritual realm,
Naona katika ulimwengu wa rohoni
hands are beckoning.
mikono inaitana.
Hands are calling out.
Mikono inaitana.
You are calling for your brothers.
Unaita ndugu zako.
You are holding them by your hand.
Unawachukua kwa mikono yako.
You are telling them, come, there is more than enough.
Unawaambia njooni, iko zaidi.
Come, let us partner.
Njooni. Wacha kujeni tufanye kazi kwa pamoja.
Ah! Somebody say, Lord, break the spirit of selfishness.
Mtu sema Bwana, vunja roho ya ubinafsi.
There are people who are so selfish.
Kuna watu ambao wako na ubinafsi,
They don't desire
hawatamani
anything good
chochote ambacho ni chema
to happen to their next partner.
itendekee mtu ambaye ako karibu na wao.
In breaking your limitations,
Wakati unavunja vizuizi,
you need partnership.
unahitaji watu wa kufanya kazi pamoja na wao.
You need partnership.
Unahitaji watu.
In a vision like this,
Kwa maono kama hii,
you need to partner with the woman of God.
inafaa tuunganike na mtumishi wa Mungu,
You partner with her.
tufanye kazi pamoja naye.
God called her,
Mungu anaita,
gave her a vision, a room that can accommodate all of us.
alimpa maono, chumba ambayo inaweza kutustahimili sisi sote.
We need to partner
Inafaa tufanye kazi pamoja naye
in that very vision so that we can enable it to touch more nations.
kwa hiyo maono, ili tuiwezeshe iweze kugusa mataifa.
I don't know whether I'm talking to someone.
Sijui kama nazungumza na mtu.
Maya Karabozia. Oh my God, my time is gone.
Mungu wangu, muda huko upande wangu,
But I came to tell you,
lakini nimekuja kukuambia
you need partnership.
unahitaji watu wa kufanya kazi pamoja na wao.
Because when you call other members on board,
Unapoita watu wengine,
will not make you go bankrupt.
haitakusababisha wewe ufilisike.
When you share what has been released in your care,
Wakati unashiriki kile ambacho umepeana kwako,
it will not rob you
haitakunyang'anya kile ambacho unahitaji.
that which you need. I don't know whether we are together, church.
Sijui kama tuko pamoja kanisa.
There is what God has released
Kuna kitu ambacho Bwana ameachilia
in your ability,
katika uwezo wako,
and it is more than enough.
na ni zaidi ya jinsi ambavyo unaweza kustahimili.
I say it is more than enough.
Nasema ni zaidi.
You need to beckon for another person.
Inafaa uite watu.
You need to get hold of another person's hand.
Inafaa ushike mtu mkono, waambie kujeni, nimebarikiwa, njooni, njoo tuweze kushiriki kwa pamoja
Tell them, come over. I have been blessed. Come over. Come so that we share what God has put in my care.
kila ambacho Bwana ameweka kwa mikono yangu.
I learned that from this lady.
Napenda kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
I learned that from Bishop Eunice.
Nalijifunza kutoka kwa Askofu Eunice.
Come on, somebody.
Mtu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
I'm feeling like I'm reaching my peak of the message.
Nahisi kama nafika ukingoni mwa ujumbe wangu.
Bible says,
Biblia inasema,
I'm finishing in the next few.
Just about 10 minutes, I'll be done.
Dakika 10 hivi nitakuwa nimemaliza.
When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, no, wait, verse number 7. And they beckoned unto their partners which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships so that they began to sink. To sink.
Wakaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki hata karibu zingezama.
The ships were about to sink
Mashua zilikuwa karibu kuzama
because of the density of fish.
kwa sababu ya uzito ya samaki.
Imagine, from discouragement,
Tafakari, watu ambao walikuwa wameshushwa
now they have more than enough.
sasa wako na zaidi,
They have been blessed until they call for the partnership.
wamebarikiwa hadi wanaita wenzao,
And the partnership comes.
na wenzao wakaja,
They begin to feel.
wakaanza kuhisi,
To feel. Kujaza, sijui kujaza unahitaji?
wakaanza kujaza,
Sio kujihisi. Wakaanza kujaza.
wakaanza kujaza pia wao.
The Bible says
Biblia inasema
both ships were full to capacity
mashua zote mbili zilikuwa zimejaa
until
hadi
they began to sink.
wakaanza kuzama.
Tell your neighbor, neighbor, what God is about to do in your life,
Ambie jirani yako, jirani, kile Bwana ako karibu kufanya maishani,
you will be almost sinking.
utakuwa karibu kuzama.
Ha, somebody say amen.
Mtu sema amina.
People have despised you.
Watu wamekudunisha.
But I come with good news.
Nimekuja na habari njema.
What God is doing in your life will fill your life.
Kile Bwana anatenda maishani itajaza maisha yako.
Not only your life, but your brother's life.
Si maisha yako pekee, maisha ya ndugu zako.
You will become too full until you will seem like you are sinking.
Wewe utajaa kabisa hadi utaanza kuzama. Sasa utaona kana kwamba unazama
Because of blessings.
kwa sababu ya baraka.
Bishop, you haven't seen what God has for you here.
Askofu, haujaona kile ambacho Bwana ako nacho ni kwa ajili yako.
In the spiritual realm, there is an overflow.
Katika ulimwengu wa rohoni kuna utele.
I say there is an overflow.
Nasema kuna utele.
There is an overflow.
Kuna utele.
Few days to come, there is an overflow in this house, in the mighty name of Jesus.
Siku zaja kuna utele kwa hii nyumba, kwa jina kuu la Yesu Kristo.
If somebody believes, say amen.
Kama mtu unaamini sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Now, what amazes me most, God will not do it because you are the most righteous.
Kile ambacho inanishangaza sasa zaidi, Mungu atafanya kwa sababu wewe ni mtu mwadilifu.
No.
Hapana.
God will not fill you because you are the most righteous in Uasin Gishu.
Mungu hatakujaza kwa sababu wewe ndio mtu mwadilifu wa Uasin Gishu.
But God will do it depending on your obedience.
Mungu atatenda kulingana na utiifu wako.
Somebody say, Lord, help me to obey.
Mtu sema Bwana nisaidie kutii.
Now listen to this.
Sasa sikiza hii.
When Simon Peter saw what the Lord had already done,
Wakati Simoni Petero aliona kile ambacho Bwana ametenda, akasema,
he said, depart from me.
ondoka,
Depart, ondoka kwangu, because I am a sinner.
ondoka kwangu, kwa sababu mimi ni mtenda dhambi.
I am a sinner.
Mimi ni mtenda dhambi.
I am a sinner in my thinking.
Mimi ni mtenda dhambi. Katika kuwaza, mimi ni mtenda dhambi.
I am a sinner in my belief.
Katika kuamini kwangu,
I believed, but I did not believe.
naliamini lakini sikuamini.
Ah, somebody, hallelujah.
Mtu haleluya.
Let me tell you, we've got men and women who believe, but at the same time, they have the unbelieving spirit.
Wacha nikwambie, tuko na wake na waume ambao wanaamini, lakini pia wako na roho ya kutoamini.
Say, Lord, help me in my unbelief.
Sema Bwana, nisaidie katika kutoamini.
Simeon believed that Jesus can do it.
Simeoni aliamini Yesu anaweza kufanya, lakini pia alikuwa na shauku,
But at the same time, he had his doubts. So shauku mashaka.
alikuwa na mashaka,
Sema mashaka.
alikuwa na mashaka,
Shauku ni tamanio, mashaka ni kudoubt.
alikuwa na mashaka.
Tell your neighbor, never doubt what Jesus can do.
Ambia jirani yako usikuwe na shaka juu ya kile ambacho Bwana anaweza kufanya.
Tell your neighbor, do not enter into the sin of unbelief.
Ambia jirani yako usiingie katika dhambi ya kutoamini.
Imagine there are people God wants to expand them.
Tafakari Bwana, kuna watu Bwana anataka kuwapanua, lakini hawaamini.
But they believe. They believe.
Wanaamini, lakini kwa kuamini
But in their believing, they have the spirit of unbelief.
wako na roho ya kutoamini.
Mm-hmm. Ask your neighbor, are you one of them?
Uliza jirani yako, je, wewe ni mmoja wa hiyo?
You know, Jesus appeared to this man.
Unajua Yesu akawaonekania.
He appeared to this man.
Yesu akawasili.
Mark chapter number 9.
Mariko 9.
And I'm finishing.
Na namalizia.
You know, the preacher finishes 7 times before they finish.
Unajua mhubiri anamaliza mara 7 kabla amalize, lakini namaliza.
But I'm finishing. I don't know. Nimefika ya tano. Nimefika ya tano.
Amefika ya mara ya 5.
Sijafika ya tano. Nimefika ya tatu. Najihesabia sana. I'm finishing.
Sasa anamaliza.
Mark chapter number 9.
Mariko 9.
Ndawo. Yeah, babalai. Soma. Mark 9. Mark 9 24. Hiyo ni lugha gani nasoma, ni Kimasai ama ni Kiswahili? Soma Kiswahili. Soma doi. Mara babaye huyo kijana akapaza sauti akasema,
Akasema, naamini, nisaidie
naamini, nisaidie.
kutokuamini kwangu.
Sikia hiyo maneno. Are you there?
Je, uko mahali pale?
Kuna mtu ana kizungu karibu na wewe? Mwalimu, yako ni lugha gani? Au ndugu anafungua Biblia kweli? Patia mwalimu, mwalimu ndio anajua anafungua Biblia. Huyu sio, huyu akwange mwalimu, huyu mzee wa pili huyu. Huyo mzee wa pili. Eh? Haujafungua Biblia? Sawa. Haya, simama ndugu usome. Mark
Mariko 9
9:24.
Inasema ya kwamba
24.
Yako ni lugha gani?
Kiingereza inasema ya kwamba for whoever wants to save his life.
Ya, inasemaje? Hapana. I say Mark. Unaona watu wale wanalala kwa darasa.
Mariko mtakatifu.
Mwambie mwenzako usilale kwa darasa.
Don't sleep.
Na unaona hiyo story, naona kama Roho alikuwa ananielekeza hapo.
Yes.
Unajua kuna watu wana switch off when the preacher is preaching.
Wakati mhubiri anahubiri, Bwana tusaidie.
Oh, may the Lord help us. We are reading Mark 9. Mine says like this.
Mariko
Mark 9 verse 24.
9:24
It says,
inasema,
and straight away the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help thou mine unbelief. You see, when Jesus asked the father of this child, continue my sister.
hapo huyo baba akalia kwa sauti, naamini lakini imani yangu haitoshi, nisaidie.
Yeye imejaribu kupamba kidogo. You know, the child was sick
Mtoto alikuwa mgonjwa
and Jesus appeared to him.
na Yesu akawasili, na Yesu akamuuliza, je, unaamini mtoto wako anaweza kuwa sawa?
And Jesus asked him, do you believe that your child can be well? He said, yes, Lord.
Akasema ndio Bwana, kwa machozi,
With the tears, with a loud voice, he said, I believe, but God, help me for my unbelief.
kwa sauti kuu akasema naamini, lakini Bwana nisaidie kwa kutoamini.
How I pray that you shall cast out
Jinsi naomba wewe utaondoa
every unbelieving spirit
kila roho ya kutoamini
so that you may connect
ili uweze kujiunganisha kwa kile ambacho Bwana anataka kutenda.
to what God wants to do. I feel in the spirit, God is shifting things now.
Nahisi katika ulimwengu wa rohoni Bwana anabadilisha vitu.
Can we stand on our feet?
Tuinuke kwa miguu yetu.
The Lord is shifting things for you.
Bwana anafanya mabadiliko.
Grounds are shifting.
Udongo inabadilishwa.
You came in with a lot of anxiety.
Ulikuja ukiwa na vitu vingi.
I want to announce to you, now is your time.
Nataka nikutangazie, sasa ni wakati wako.
Something is happening.
Kitu inatendeka.
God is, rubbing your tears.
Bwana anafuta machozi.
God is breaking every limit
Bwana anavunja kila mipaka
that has been limiting you.
ambayo imekuwa ikikuzuia.
Other limitations came from the people you were born in.
Kila vizuizi ilitoka kwa watu mahali ambapo umezaliwa.
Other limitations, words were spoken over your life.
Vizuizi vingine, maneno ilinenwa juu ya maisha yako.
And I heard the Lord say, I am breaking every curse, be it ancestral or spoken.
Na nikasikia Bwana anasema, navunja kila laana, kama ni ya ukoo ama ambayo imenenwa,
I'm losing my people.
nafungua watu wangu,
I'm causing them to enter into a season that they will be fruitful.
nasababisha waingie kwa majira ambayo wataweza kuzalisha.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, funga macho yako kwa jina la Yesu.
Close your eyes in the name of Jesus. I speak to every limitation.
Nanenea kila vizuizi.
Close your eyes, child of God.
Funga macho yako mtoto wa Mungu.
Manda rabababosaya. Lepe tribazia labokaya namaza. Ah, Jesus.
Yesu.
Yesu, Jesus is in the house.
Yesu ako ndani ya nyumba.
He wants now you
Anataka sasa wewe
to connect yourself into the very season
ujiunganishe na majira
that is taking you in.
ambaye anakuingiza ama anakuelekeza ndani.
There is something that is breaking in the spiritual realm.
Kuna kitu ambayo inafanyika katika ulimwengu wa rohoni.
I don't know what you've been trusting God for,
Sijui umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya nini.
but God is here.
Mungu yuko mahali hapa.
God is here now.
Mungu yuko mahali hapa sasa.
He's been speaking since the beginning of this service.
Amekuwa akizungumza tangia tulipoanza ibada.
Zenema Liba Kosha. My brother, the worshiper, come here. Kepato Libozaya. I want you to hold the microphone. Nakapota Libozaya. Can you just open your mouth?
Fungua kinywa chako.
Yes, open your heart.
Fungua moyo wako.
Allow God to administer to you.
Ruhusu Mungu akuhudumie.
I know we've got different levels of expectation.
Najua tuko na viwango tofauti tofauti ya matarajio.
But I pray in the name of Jesus, this moment will not pass you by.
Naomba kwa jina la Yesu, wakati hautapitwa,
It will not pass you by.
hata kupita
Will not pass you by.
hautapitwa.
The Lord is visiting you.
Bwana anakutembelea,
Is breaking every yoke
anavunja kila nira ambayo imekuwa ikikushikilia kwa jina kuu la Yesu.
that has been holding you back. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Lift up your hands.
Nyosha mikono yako, anza kumwabudu Bwana hata bila wimbo.
Begin to worship God. Even without a song. Begin to worship God.
Anza kumwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Begin to worship God. Reke poramayanda. Karibu Yesu, karibu.
Yes.
Karibu Yesu, karibu. Karibu, karibu Yesu, karibu. Imba moyo wangu upo. Karibu,
Karibu,
oh Yesu. Weka best. Karibu, oh Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu.
karibu,
Imba moyo wangu
upone.
Oh, nataka baraka za Bwana. Nataka baraka za Bwana.
Mbele za Bwana. Oh, nataka oh, baraka za Bwana, nataka oh, baraka za Bwana, imba wangu nataka, nataka uguso wa Roho, nataka, nataka uguso wa Roho, naimba oh, wa Roho, imba wangu uguso, uguso wa Roho, imba. Hey, shakarababa. Nataka, nataka uguso wa Roho, imba wangu upo karibu. Hey, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Oh, shebera ba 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 ba. Oh, karibu Yesu, karibu, karibu. Oh, Yesu, karibu, karibu. My God, karibu. Imba. Yes. Lift up your hands. Begin to worship God.
Inua mikono yako.
I feel the power of God is here.
Nahisi nguvu za Mungu mahali hapa.
There are people that God is visiting.
Bwana anatembelea watu wake.
Barriers are being broken now.
Vizuizi vinavunjika sasa.
Anything that held you back is being broken in the name of Jesus.
Kila kitu ambayo ilikuzuilia sasa inavunjika kwa jina la Yesu.
Every curse is being broken.
Kila laana inavunjika.
Every limitation is being broken.
Kila vizuizi inavunjika.
Break it now.
Inavunjika sasa.
I break it now by the Holy Ghost.
Naivunja sasa kwa Roho Mtakatifu.
Every barrier, I come against you.
Kila kizuizi nakuja kinyume naye, naivunja, naivunja kwa upako kwa jina la Yesu.
I break you. I break you by the anointing in the name of Jesus. Oh, parababosa, yekete polabosa, yando robo sakata, lepeto robo sakana, yeperebebelabosaya, mando robo sakaporabosa, itanamakolabosekete, yeperebekanta. Open your mouth.
Fungua kinywa chako, mwabudu Bwana.
Begin to worship God. Oh, allow yourself to be ministered of God in the name of Jesus.
Jiruhusu Bwana akuhudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak to every curse.
Nanenea kila laana, nanenea kila roho, nanenea kila kizuizi mchana wa leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Bwana.
I speak to every spear. I speak to every limitation. This morning, this afternoon, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Lord, I speak to you now.
Nanena na wewe sasa, vunjika, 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 vunjika.
Break, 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 break. Yes, in the name of Jesus.
Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lose our children.
Wachilie watoto wetu, wachilie ndoa zetu, wachilie biashara zetu, wachilie huduma zetu, wachilie huduma zetu.
Lose our marriages. Lose our businesses. Lose our ministries. Lose our ministries. Maya kaparabaza. Oh, shekete balabosa. There is something God is doing.
Kuna kitu Bwana anafanya.
Continue.
Endelea, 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 endelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Continue pressing in. Continue. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be thou loosed.
Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Be thou loosed. Be thou loosed. The name of Jesus. The name of Jesus.
If you are struggling with anything,
Kama unang'ang'ana na kitu chochote,
please, I beg that you come here.
tafadhali nakusihi kuja mahali hapa.
I want us to join our faith.
Tunataka tuunganishe imani.
You are struggling.
Unang'ang'ana
However much you work hard,
jinsi unavyojitahidi, mambo haikui sawa.
things are not working. I come in the name of the Lord.
Nimekuja kwa jina la Bwana.
We want to join our faith.
Nataka tuunganishe imani.
We want to join our faith in the name of Jesus.
Tunataka kuunganisha imani kwa jina la Yesu.
As you come, come with faith.
Unapokuja, kuja kwa imani.
Because the Lord is in this place.
Bwana yuko mahali hapa.
He wants to deliver you.
Anataka kukukomboa.
He wants to deliver your life.
Anataka kukomboa maisha yako.
He wants to remove you out of every cycle.
Anataka kukuondoa kutoka katika kila mviringo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, lift up your hands.
Inua mikono yako.
Have faith in God.
Kuwa na imani katika Bwana.
Have faith in God.
Kuwa na imani katika Bwana.
And things will begin to work.
Na mambo itaanza kutendeka kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus. Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
They have come before you.
Wamekuja mbele zako.
Not before me.
Si mbele zangu.
Not before me, Lord.
Si mbele zangu Bwana.
I'm just but a vessel.
Mimi ni chombo tu.
I pray this day may it be counted as a new dawn in the name of Jesus.
Naomba siku ya leo wacha ihesabike mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Oh, Shalaba, whatever they're struggling with, whatever they're struggling with, by the power in your word, I break it now.
Chochote ambacho wanang'ang'ana nacho, chochote wanang'ang'ana nacho kwa nguvu ambayo inapatikana kwa neno lako, na ivunja sasa.
Be broken.
Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Be broken. Be broken. The name of Jesus. Oh my God.
Mungu wangu,
My brother, continue playing music, sir.
endelea.
Sheperebe makota labosha. My God, my God, my God.
Mungu wangu,
Yeah, you can put a song, my brother. As we minister together, we are here to minister together.
tuko mahali hapa kuhudumu kwa pamoja.
Shatana mama yando. Oh, rapa. Reke porabosa. Ranto robosaka. Lepeta Rebecca. Zantoria liboka. I break every chain. I break every chain. I break every chain. I break every curse. I break every limitation. I break it now. The name of Jesus. Oh my God, receive the anointing. Receive the power to transform in the name of Jesus. Yes. Lepanamakosalabo. Yes, Lord. Let the anointing break every yoke. Break every yoke. Whatever has been holding you back, I break it. I break it. I break it. May you enter into your new season. The name of Jesus. Oh my God. Yes, my sister, it is your new season. Right now, whatever has been holding your destiny, whatever has been making you struggle, I break it by the power, the name of Jesus. There is an anointing that is coming on you now. Ah, yes. Hey, shalabababa. Receive the anointing to transform you. Receive the anointing to transform you. Right now. Right now. Ninanena na kila maroho ambayo imekuzuia, ambayo imekuzuia. Leo ninaivunja katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Yes. Oh my God. Yes. The name of Jesus. Kila maroho ya mababu ambayo imezuia anga yako, ninanena kinyume. Ninanena kinyume Katika jina la Yesu, Bwana akukomboe, Bwana akuingize katika mtiririko wa upako, ukatumike pasina vizuizi. Oh my God. Ndio, pokea dada. Yes, yes. Laana zinavunjika, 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 zinavunjika. Hebu njoo hapa, wekelea mikono yako hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakata kitovu cha mababu, nakata, nakata katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusonga mbele. Ah, yes, yes, hautazuilika tena dada. Miujiza yako haitakuponyoka, miujiza yako haitakuponyoka katika jina la Yesu. Neema ikubebe katika jina la Yesu. Oh my God, endelea kumwombea. Continue. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, whatever has been blocking your destiny, I rebuke it now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey, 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 hey. The power of God is all over you. Nguvu za Mungu zinakushukia. Nguvu za Mungu zinakushukia. Nguvu za Mungu zinakushukia. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Hautazuilika. Hautazuiliwa tena. Ah, katika jina la Yesu. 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 Hey, nahisi nguvu za Mungu juu yako binti. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea. Katika jina la Yesu. Chochote kimekuzuia hakitakuzuia tena. Katika jina la Yesu. Na nena mwanzo mpya. Ruth, ninanena mwanzo mpya. Mapepo za ukoo, mapepo za kabila hazita kuzuia. Mashetani ambaye amekuwa akifuata maisha yako leo ninayavunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza juu yako mwanzo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ah, yeperebereberemezaya. Mishale uliotupiwa haitakukamata leo. Mishale ya shetani haitakuzuia kufika mahali ambapo Mungu ametaka ufike. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Na achilia upako juu yako, na achilia upako juu yako. Bwana akukumbuke dada, Bwana akukumbuke. Bwana aone kilio chako katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema. Hautazuiliwa tena, hautazuilia tena mama, hautazuiliwa tena, hautazuiliwa tena, hautazuiliwa tena. Pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kusonga mbele. Inua tu mikono yenu mbele za Bwana. Shakarabababozai. The name of Jesus. Yes, I unlock your destiny. I unlock your destiny. Whatever has been holding you back, hey, whatever has been hindering your breakthrough this day, in the name of Jesus. My God, ninanena na hatima yako binti. Bwana akuinue viwango ambavyo umetamani. Bwana aondoe kila maneno ya laana iliyotamkwa kinyume chako katika jina la Yesu. Kama mtumishi wa Mungu ninayafuta, ninayafuta na ninakuita mbarikiwa, ninakuita mbarikiwa. In the mighty name of Jesus, may your future be brighter May your future be brighter. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the breakthrough in Jesus' name. Mayaka, let's lift up our hands.
Tuinue mikono yetu juu.
We lift up our hands.
Tuinue mikono yetu juu.
Father God, I thank you.
Baba Mungu, nakushukuru.
Thank you because the Bible says the word that cometh out of your mouth
Asanti. Biblia inasema neno ambalo linatoka kinywani mwako haitakurudia bure.
will not return to you void. How I pray that you will accomplish that which you've spoken to us today in the name of Jesus.
Jinsi naomba utafuatilia neno lako, kile ambacho umezungumza nasi leo, kwa jina la Yesu.
We shall not become unwise children,
Hatutakuwa watoto wapumbavu,
but we shall become wise children.
tutakuwa watoto ambao ni werevu.
That when our season arrives, we shall thrive with it.
Majira yetu inapowadia, tutasonga pamoja nayo, tutasonga pamoja nayo kwa biashara, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa huduma zetu.
We shall move with it in our business, in our marriages, in our children, in our ministries. That season shall take us to a place where you want us to be.
Majira itatupeleka mahali unataka tuwe.
Lord, I bless you.
Bwana nakubariki
I honor your name because you've heard
na kuheshimu kwa sababu umesikia na unafanya ama unatenda.
and you are doing it. I bless your servant in this place.
Nabariki mtumishi wako mahali hapa
Lord, every vision and dream that she has ever had,
Bwana, kila maono na ndoto ambayo amewahi kuwa nayo wacha itimie
bring it to pass for the glory and honor of your name.
kwa heshima na utukufu wa jina lako.
I bless this altar,
Nabariki madhabahu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We honor you, Lord.
Tunakuheshimu Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray. Give the Lord a mighty hand clap.
Amina.
The Lord bless you and do you good in Jesus' name.
Bwana awabariki, awatende mema kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi kwa jina la Yesu. Are you blessed? Umebarikiwa. Wewe ni shujaa, umeweza kuvumilia hadi mwisho. Amen. Bwana asifiwe. Tuko na revival next weekend. Wangapi wana habari? Wangapi wanajua tuko na revival? Tuko na revival.